Sasa ndio haya chuma lazima tukuletee, na ndio maana hiyo naelekea kwenye chuma unaoa chuma ili niweze kutamatisha Good Morning Africa. Simara kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka wa kupokea sehemu ambayo umesubiria ya chuma unaoa chuma. Sasa njia nne unazoweza kuzitumia ili kuongeza thamani yako. Njia nne unaweza kutumia ili kuongeza thamani yako. Una thamani kubwa sana, ni ile wewe hujaelewa kwamba uko na thamani kubwa. Kitu cha kwanza ni ongeza muda unaotumia kwenye unachofanya. Time factor, very important sana. Kitu ambacho kinaitwa time factor. Unatumia muda vipi kwa kile ambacho unachokifanya? Ya, ongeza muda unaotumia kwenye unachofanya. Time factor very very important sana. Hauwezi ukapata matokeo kama huwezi kuweka muda wote pale. Yaani unasema kwamba hapa leta nizamie hapa. Kitu cha pili ni kuongeza bei ya unachofanya. Inaitwa kimombo chake inaitwa ile charge premium price. Ya, kuna kitu ambacho kinaitwa charge premium price. Ongeza bei ya unachofanya. Ya, ndio maana namna hiyo. Kitu cha tatu ni ongeza watu unaowahudumia. Expand your client base. Ongeza umati mkubwa wa watu, kwa sababu watu ndio wamebeba mamilioni ya pesa. Ongeza watu unaowahudumia. Expand your client base ni kitu cha very very important sana. Na kitu cha nne ambacho idadi ya kile wanachonunua, increase frequency on volume of sales. Increase of frequency and volume of sales ni vitu ambavyo mnaweza kuzingatia msikilizaji. Siku ya leo kwenye chuma unaoa chuma tuna let me niangazie swala hili la tatu kwamba idadi ya watu unaowahudumia, ya? Idadi ya watu unaowahudumia, expand your client base, ndio kitu ambacho namna hii ningependa leo kuzungumzia kwa haraka haraka. Watu hapa lazima waweze kuelewa kwamba hapa unaweka mikakati ya kuwahudumia watu wapya zaidi ya wale uliowazoea kuwahudumia. Unaweka mikakati ya kuwahudumia watu zaidi ya wale watu ambao ulikuwa unawazoea kuwahudumia. Hii itakulazimu kufanya marketing kwenye aina mpya ya watu ambao hujawazoea ili kupata wateja wapya, ya ili kuweza kuwa na increase, ya hata ukipata mtu mmoja inakuwa inapendeza sana, yani you are improving. Moja ya sababu ya kudumaa kwenye kuingiza pesa ni kuwa na watu wale wale hadi soko linakuwa haliwezi kununua zaidi tena. Marketing saturation. Unakuwa kuna kile kitu ambacho kinaitwa market saturation. Yani uko na watu wale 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 tu, yani wateja wako ni wale wale tu, ya ni kuwa na watu wale wale hadi soko linakuwa haliwezi kununua. Iwapo hata unauza mboga kwenye kibanda na upati client mgeni, hapo kuna kitu ambacho kimedumaa. Ya, kuna lazima uweze kuwa umepata client mgeni amaingia leo, kesho, kesho kutwa. Ukikaa chini unapiga hesabu kwamba kuna watu wageni ambao umewaona wamekuja kununua bidhaa zako, inamaanisha kwamba kuna kitu kinasonga. Wakati mwingine inawezekana zamani ulikuwa unauza sana, na kwa sababu ulikuwa peke yako, mlikuwa wachache, hivyo ulikuwa unauza kwa faida kubwa. Ila kwa sasa mambo yamebadilika sana, kwa sababu kuna wengine wamefungua the same same business na wako karibu na wewe, ni majirani wako. So utafanyaje? You have to increase the way unaweza kuwashughulikia bure. Kutakuwa na kitu ambacho kinaitwa market saturation. Kitu kingine kwamba jaribu kujiuliza unaweza kufanya nini ili upate watu wapya watakaoijua bidhaa, huduma yako zaidi ya wale ambao unao kwa sasa, ambao hawanunui zaidi ya unavyotaka. Na ukifuatilia sana kwenye broadcast za kwetu kupitia hii idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, utapata kwamba tuna utofauti fulani, tunaleta flavor fulani kwenye industry ama kwenye media. We are here to impact you, to empower you and to inspire you. Ndio kitu ambacho tumesimamia, na ukitufuatilia sana utapata kwamba fuatilia utapata kitu fulani ambacho kinaweza kukusaidia sana kwenye makuzi yako ya kipato, ya kitaaluma, ya kindoa, familia, ya huduma na kadhalika, kwenye uongozi na kadhalika, kwa sababu tunakuletea flavor ambayo haipo kwenye redio zingine ama kwenye media zingine. Na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.